Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji, na ninamshukuru Mungu tena kwa ajili ya siku ya leo. Nipende kusema hivi, nipo hapa kwa ajili ya ufalme wa Mungu, sipo hapa kwa ajili ya mtu au kwa ajili ya dini. Kwenye swala la dini nilishavuka kitambo, lakini niko hapa kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Wako watumishi ambao wanasemwa na wakishasemwa wao hawajibu, na wana sababu kwa nini hawajibu, lakini wanaachia maswali kwa watu wengine, au kuna imani za watu wengine zinajeruhiwa. Mimi nitakuwa ninanyosha, na naomba Mungu anisaidie na akusaidie na wewe ambaye unanitazama. Jina la Bwana libarikiwe. Leo niko na mtu mmoja anaitwa Apostle Bulldozer Mwamposa. Kuna allegation nyingi, watu wengi wanauliza, na leo mimi nataka nimuulize maswali haya na atatujibu hapa hapa kwa hicho anachokifanya. Mtumishi wa Mungu Apostle Bulldozer, umekuwa inspiration kwa vijana wengi ambao wapo katika huduma. Kuna vitu ambavyo nataka nijifunze kwako, kwamba vile unapokuwa unaongea maneno kwamba uwe mzima, uwe nini, ufanye nini, unafikiriwa nini kinatokea ukiwa unasema yale maneno?
Is equal to hear when I speak.
Naongea tu utafanikiwa.
I just say you prosper, you'll be healed.
Utapona. Huko katika ulimwengu wa roho mapepo yanavunjika, yanaanguka, yanakwisha.
In the spiritual realm, demons are breaking and fell, and they are finished.
Wewe unafikiri mtu alikuwa hapati kazi, kwa nini anapata kazi haraka haraka tu?
For a person who was not hired, they get hired quickly.
Kwa nini anateuliwa haraka haraka tu?
Why are they chosen quickly?
Kwa nini anapona magonjwa alikuwa hawezi kutembea anatembea?
Why are they healed from the diseases?
Maana yake ufalme wa giza umeanguka na ufalme wa Mungu umechukua nafasi.
It means the kingdom of darkness fell and the kingdom of God have taken over.
Oh, kumbe sawa, haleluya. Lakini kwa nini watu wanasema unatumia nguvu za giza? Kwa nini watu wanaongea hivyo?
Hata Yesu aliwaambia watu
Yes, Jesus told people
wanaosema anatumia mapepo kutoa pepo.
he's using demons to cast out demons.
Hello.
Hello.
Ndio maana hata ukisikia bulldozer ninasema vibaya, isikusumbue wewe.
That's why even when you hear bulldozer, people are speaking ill of me. Let it not trouble you.
Wewe nisikilize mimi.
Just listen to me.
Sawa, hebu ngoja tuachane na Yesu. Unafikiri kwa nini watu wanasema wewe unatumia nguvu za giza?
Sio mimi wa kwanza.
I am not the first one.
Wa kwanza ni Yesu.
The first one was Jesus himself.
Okay, kwa hiyo unamaanisha nini? Unamaanisha nini kusema hivyo?
Sasa kama Yesu ameitwa mtoa mapepo kwa nguvu ya mapepo, kwa nini bulldozer asiitwe Freemason?
If Jesus was called casting out demons, why bulldozer should not be called Freemason?
Sawa, kwani unashauri nini? Unashauri kitu gani hapo?
Na mtu akisema kazi anayofanya bulldozer sio ya Mungu, mimi sina shida, yeye aonyeshe kazi ya Mungu aliyoifanya.
And when somebody says the work that bulldozer does is not the work of God, let them show the work of God that have done.
Basi
That's it.
sema amen.
Say amen.
Amen.
Kwa nini pale yuko hivi? Kwa nini anatumia hivi?
Why is he using that?
No problem.
Haina shida.
Sema amen.
Say amen.
Amen.
Tuonyeshe ya kwako.
Show us to you.
Lakini Mwamposa, kwa nini usiwajibu? Mbona anakushambulia sana? Kwa mfano unashambuliwa sana, kwa nini usijibu? Kwa nini usijibu na kaa kimya?
Ndio maana
2:24.
That's why
hautanikuta najibishana ovyo.
you won't find me answering anyone.
Sema amen.
Amen.
Say amen.
Unajibishana na nani
You are answering to who?
ambaye amefanya nini?
Who has done what?
Okay, kwani unaogopa nini ukijibizana nao? Ukitokea umewajibu, unaogopa nini? Nini kitatokea ukiwajibu?
Na ukianza kujibishana na watu
And if you start arguing with people
ambao hawana kazi ya kufanya, na wewe utakuwa umeacha kazi unayoifanya.
who has no work to do, you'll be the one to leave the work that a vision.
Sema amen.
Say amen.
Amen.
Hawana vision, kwa hiyo hawana mission ya kufanya.
They don't have a vision. They don't have anything to do.
Okay, sawa. Kwa hiyo unatushauri nini sasa? Hasa sisi ambao tunapiga piga kelele kwenye mitandao, unatushauri nini?
Achana na kelele.
Stop.
Amen.
Achana na nini?
Arguing with noises.
Na kelele, hasa za kwenye mitandao.
Leave the noises. Most especially with social media.
Kwa sababu kwenye mitandao hata mtu aliyetoka tu chumbani kwake amepiga miayo, analeta kamera.
Because in the social media, even people from their sleep, they just bring the camera.
Sema amen. Ataongea tu yanayomtoka.
They will say anything, whichever comes out of their mouth.
Ndio maana ukitaka kufanikiwa kwenye familia yako, kwenye ndoa yako, kwenye maisha yako, usifuate maigizo ya kwenye mitandao.
That's why if you want your family to prosper in your family, in your marriage, in your life, do not follow the acting of.
Lakini vyovyote ambavyo tunaviangalia kwenye mtandao, vingine tunajifunza.
Wewe unaona mtu kwenye mtandao labda ni igizo la ndoa, wanabusiana mpaka mgongoni mpaka wapi, na wewe unataka ukamume wako ukafanya hivyo, utakuisha.
You see a person in social media, even the acting of marriage, they kiss even at the back. You want to do the same to your husband, you'll be finished.
Lile ni igizo la dakika 2, wewe una maisha.
It's just an act of 2 minutes. You have life.
Ninakushukuru sana, Mungu wa mbinguni akubariki kwa kazi unayofanya. Lakini ningependa niulize, labda kwa kutusaidia umjibu mwimbaji huyu, kuna maswala amekuuliza. Swali la kwanza nakuuliza, kwa nini unawauzia watu mafuta?
Nimeongea ninarudia, Mwamposa. Nimeongea ninarudia, bulldozer. Wachieni watu wa mwabudu Mungu wa kweli. Hakuna maandiko yanayosema tuwauzie watu mafuta. Hakuna maandiko yanayosema tuwakanyagishe watu mafuta.
And
Hata haya mafuta unayoyaona, naomba chupa moja kabla hatujaanza kupaki kwenye mafuta kwenye chupa hizi.
even the oil that you see, before we start packing in these bottles, in the beginning I was giving it for free because
Mwanzoni nilikuwa nagawa tu bure, kwa sababu sikutaka
I did not want
moyoni mwangu na moyoni mwa watu kuwe na swali.
in my heart and in people's heart to have a question.
Naomba chupa moja. Sema amen.
Say amen.
Ndio maana niliweka wazi pale Vatican wanaokumbuka.
That's why I put it open at Vatican City, if you remember.
Baada ya kuona nikisema nagawa, wengine wanakuja na chupa chafu, wengine chupa limeharibika, wengine ameokota jalalani chupa.
After seeing, if I say I'm giving, others they come with dirty bottles, others the bottles, others they just pick on the trash,
Akifikiri nagawa, mwingine anakuja na gari ya lita 5, anafikiri nagawa ya lita 5.
thinking that I give. Others comes with a gallon of five liters,
Na wote nagawa kipimo kimoja.
and all of them I was giving it for free.
Nilikuwa nagawa bure. Baadaye tukaona watu watateseka wakibeba makopo machafu mpaka watu wanafikiri mmetoka kwa mganga wa kienyeji hawa.
And later on we saw people think that they've come to from a witch doctor.
Si ndio?
Is it?
Kilimanjaro nilikuwa nagawa nao uliokopo Kilimanjaro, nilikuwa nagawa lakini haileti picha nzuri.
Kilimanjaro, I was giving it for free. But it's not giving a good picture.
Tukaongea na kiwanda kwamba tunataka chupa.
And we spoke with the factory that we want bottle.
Sema amen.
Say amen.
Chupa zitoke za namna hiyo.
A bottle to come out of this certain,
Hallelujah. Kabla tujaweka hii nembo.
before we put this logo.
Lakini niliwauliza watu kwanza, mtalipia gharama za packaging na vitu vingapi?
But I asked people first, how much will you pay for packaging?
Watu wote wakasema ndio.
Everyone, they said yes.
Nikiwa madhabahuni nikawauliza, mlipia 500 au 1000?
And I was in the altar. Do you want to pay 500 or 1,000?
Watu wote wakasema shilingi ngapi?
All people said 1,000.
Wangapi anakumbuka?
How many remember?
Na ukilipia kwa hiari yako, kwa kupenda na kwa kufurahi, hiyo pesa yako pia inafanya kazi ya baraka.
And if you pay with joy, that money also work the work of blessing.
Inalipia chupa, wanaosimamia kujaza, zote ni gharama.
It pays bottles, and those, all of them is cost.
Sema amen.
Say amen.
Hello.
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 Nitoe onyo, usije ukafanya deal ya kuwaza kupata kipato kupitia hii kazi.
Let me give this warning. Don't dare do a deal of thinking of getting a price through this work.
Mungu atakusaidia ukielewa hayo.
God will help you when you understand.
Chukua mafuta kama nagawia watu wagawie.
Take oil if you give to people, give.
Unawaambia wakurudishie 1000 yako, waambie. Sema amen. Lakini usifanye deal, utaharibu mambo yako.
Do not do it.
Sema amen. Ukiingiza tamaa tu
Yep, najua
When you enter lust, it's not good.
si njema.
umejifunza na umeona mengi. Labda mimi nijenge jambo moja hapa kuhusu wimbo wa Pascal Cassian kwamba kwa nini anauza mafuta. Na mimi nikuulize mwimbaji, kwa nini unauza DVD?
Kwa nini mnauzaga CD? Kwa nini msiwe mnagawa tu? Kwa nini ukitoa wimbo unataka YouTube wakulipe? Kwa nini usitoe tu? Alafu pia kwa nini usio kwa nini Biblia zinauzwa? Mimi nadhani kitu chochote ambacho kinagharamiwa huwa kinagharamia pia. Hata kama tutasema wokovu ni bure, lakini kuna mtu aliugharamia. Kwa hiyo kuuza mafuta kama ulivyosikia maelezo hapo, mimi sitaki niendelee sana, lakini kwa nini mwili wa Yesu unagawika? Unagawika kwa sababu zisizokuwa za msingi. Niseme jambo moja, Pascal Cassian, wewe ni mwinjilisti, huyu ni apostle. Una question manabii, wewe sio nabii, wewe ni mwinjilisti. Una wito tofauti au ana wito tofauti. Kikubwa niseme, watumishi wengi, unaweza ukafanya kazi ya shetani ukizani unafanya kazi ya Mungu. Unaweza ukatumia Biblia kufanya kazi ya shetani ukizani kwamba unafanya ni kazi ya nani? Ya Mungu. Kwa mfano, mimi nimeona kwa Mwamposa hata wale anaowaita kutoa sadaka halazimishi. Na kuna mwingi anataka kwa nini anafanya hivi, halazimishi. Unaona, umeona maelekezo ya mafuta ya upako yanavyotumika. Mimi situmii mafuta kanisani kwangu, situmii mafuta wala sina mpango wa kutumia mafuta. Lakini kwa nini nimhukumu mtu ambaye yeye hicho kinawasaidia wengine? Kwa mfano, angalia shuhuda kama hizi, watu wametumia mafuta na wakawa hivyo. Kwani kazi ya Yesu ni nini? Kwa tujiulize hivi, kwani Yesu anataka nini? Okay, hivi kazi ya Mungu ni nini? Kazi ya Mungu ni nini? Hivi kazi ya shetani ni kuponya watu? Kazi ya shetani ni kubariki watu? Kazi ya shetani ni nini? Tunaona kazi ya shetani ni kuwatesa watu. Alafu Biblia mtu anasema watu wanapokuja natakiwa waambie ukweli. Hivi ukweli upi? Kwa mfano, okay, kuna maandiko kwenye Biblia watu walienda kwa Yesu, Yesu akawaponya. Aliwaambia ukweli gani? Yule mwanamke aliyekuwa anavujwa damu, alikuwa alipogusa damu ikaacha, Yesu alimwambia nini? Kwa hiyo unakuta kuna mazingira fulani tunayatengeneza ya kutaka kuonekana. Watumishi wanaomtumikia Mungu tunataka atumike kwenye viwango tunavyotaka. Nataka nishauri jambo moja, we can't be the same. Na ndicho kitu ambacho nataka dunia ijue, we can't be the same. Hatuwezi kuwa sawa. Mimi nakwambia siku zote, hakuna mtumishi aliye kama Mwamposa. Hakuna mtumishi aliye kama Jodevi. Haya, Jodevi kura anagawa hela. Anagawa hela na watu wanaenda. Haya, wewe umeshindwa kugawa. Alisema mtu mmoja akasema hivi, ukitaka kumhukumu mtu fanya zaidi yake. Yaani ukitaka kumtengeneze mtu fanya zaidi yake. Lakini huwezi kwa sababu kuna wakati mwingine mawazo madogo yanaweza kukosoa mawazo makubwa. Kuna wakati mwingine unaweza ukawa una question kitu kikubwa ambacho wewe hujafika huko. Kwa hiyo nipende tu kusema kwamba shuhuda unazoziona hapo.
Wa nne. Mwezi wa 5 tarehe 26 nikaanza kuhudhuria kliniki.
Aha.
Nimehudhuria kliniki, makisio yangu ya kujifungua ilikuwa tarehe 10 mwezi wa 11.
Aha.
Ilivyo mwezi wa 10 tarehe 11.
Ilikuwa tarehe 10 mwezi wa 11 mwaka jana
Mwezi wa 11 tarehe 10.
ilikuwa ujifungue. Kwa kufika mwezi huu, mwezi wa 4, ulikuwa umepitiza miezi mingapi?
Ndio inabidi nijifungue. Minne itakuwa nikihesabia na mwezi niliyeshikia mimba mwezi wa 5.
Aha.
Nimepitiliza. Nilipofikia mwezi wa 11 huo, nimeenda kuhudhuria kliniki. Nimelala, naambia mbona tumbo halionekani na mtoto haonekani.
Mtoto haonekani tumboni,
Mtoto haonekani tumboni. Akaniambia nenda kapime kipimo cha tumbo. Nimeenda kwenda kupima kipimo cha tumbo. Wakaniambia mbona tunaona uvimbe, mtoto hayupo, hamna na hamna mimba.
hayumo mtoto. Aha.
Nikawa sikuamini, nikaenda hospitali nyingine. Nimeenda hospitali nyingine nikawa nimepima. Ananiambia tunaona kitu tu kwa mbali kama uvimbe.
Kama kiuvimbe,
Kaka nikampigia simu kaka. Akaniambia nenda hospitali ya tatu, mimi nakurushia hela. Nikawa nimeenda hospitali ya tatu. Nenda hospitali ya tatu, ananiambia mbona ujauzito wako unaonekana kama una mwezi mmoja.
kama na mwezi, na miezi hiyo iko mingapi?
Mmoja. Ndio kipindi hicho nina miezi, ilikuwa mwezi wa 11 hii.
Mwezi wa ngapi huko? Wanakwambia na mwezi mmoja. Aha.
Nimefika mwezi wa 12 mwanzoni, nikawa nazunguka mwa waganga wa kienyeji. Nimejaribu kula madawa madawa. Kaka akaniambia uje kwa Mwamposa.
Kaka yako
Kaka yako umefungwa, Mwamposa anafungua pamoja na dada yangu.
akasema
Nenda kwenye madhabahu ya Mwamposa utafunguliwa, umefungwa.
Nenda kafunguliwe.
Unaenda kafunguliwa, utafunguliwa tu.
Kama kuna watu walikufunga, njoo ufunguliwe. Mungu amenituma kukufungua. Aha.
Kwa hiyo kaka na dada ikawa wameng'ang'ania lile. Ikawa kuna watu baadhi wakawa wananizuia, hamna kwenda kwa Mwamposa, ukienda kwa Mwamposa unaenda kufia huko huko.
Wanakwambia watu ambao wanakufahamu
Na hata ukakaa miezi mingapi, miaka miaka huwezi ukajifungua.
wanakwambia hivyo, ila wanakwambia huwezi kujifungua, na wanasema usiende kwa Mwamposa.
Wananiambia hivyo. Na wakaenda usiende kwa Mwamposa. Na hata hauwezi kujifungua hata ukaenda kwa Mwamposa mara 20. Na hata ukijifungua hata jifungua mtoto.
Wanakwambia hivyo.
Hata jifungua mtoto.
Sasa tafsiri yake nini? Wachawi ni wakina nani? Ndio tafsiri yake.
Who are the witches?
Wanakwambia huwezi kujifungua, na hata kujifungua ujifungui nini?
They tell you cannot give birth. And if you give birth, you won't give.
Mtoto. Na usiende kwa Mwamposa.
And don't go to Mwamposa's.
Endelea mama.
Basi dada yangu na kaka yangu ikawa mpaka imewashika pressure. Kaka yangu mpaka akakosa fahamu kwa ajili ya kutokufika mimi katika madhabahu hii.
Aha.
Akalazimisha, ikawa amenirushia hela. Nikawa mimi akamchukua mtoto wa kaka yangu mwingine na mtoto wangu, niende msindikize. Aende lazima kwenye madhabahu ya Mwamposa, huyo atazaa tu.
Ukaja.
Mwamposa anafungua.
Ndio.
Ndio nikawa nimehudhuria hapa.
Ukaja hapa.
Nikaja hapa nikahudhuria mafuta na maji,
Hebu mshike vizuri. Haya, mshike vizuri asiumie.
nikawa nafuatilia kipindi cha Komboa Familia saa 3, nachukua simu naweka tumboni pangu.
Unaweka tumboni.
Ile kongamano ya kula keki tarehe 28, tarehe 29 mwezi huu wa 5 ule, kuna rafiki yangu alikuja kuhudhuria hapa, mimi nilishindwa, nilimwambia siwezi saa hizi.
Akakuletea nini?
Keki akanibebea keki ya upako.
Akakubebea. Aha.
Ikawa nimekula ile keki. Siku nimekula ile keki nikashtukia kitu baada ya kula keki kitu tumboni kama baruti kinapiga.
Ulipokula tu ukasikia nini? Kimepiga kama baruti.
Siku hiyo hiyo usiku nikaenda hospitali. Nikawa nimejifungua huyu tarehe 30.
Njoo hapa. Haleluya. Mtoto umejifungia mwezi wa ngapi mama?
Nimejifungua mwezi huu tarehe 30 wa 6 huu.
Mwezi wa sita. Mimba imepita miezi mingapi hiyo? Toka mwezi wa tatu. Alikuwa ajifungue tarehe ngapi?
Since March, she was supposed to deliver a baby November,
Ilikuwa ajifungue mwezi wa 11.
Nimejifungua mwaka huu, ingebidi nijifungua mwaka jana.
Ilikuwa ajifungue mwezi wa 11 tarehe ngapi?
Mwaka jana tarehe 10 ndio makisio yangu mwezi wa 11.
Mwezi wa 11. Sasa mwezi wa 12, mwezi wa kwanza.
December, January, February, March, April, May, for 6 months.
Miezi mingapi? Mimba imekaa miezi mingapi?
More.
Mwaka. Mimba imekaa mwaka na miezi mingapi? Na miezi kama mitatu si minne. Sita. Kutoka mwezi wa tatu mwaka jana.
1 year and 3 months.
Mwaka mmoja na miezi mingapi jamani?
Mitatu.
Mitatu. Mtoto yuko tumboni. Na kuna watu wamesema uzai.
And there are people who said you cannot.
Na kuna watu wamesema upati mtoto.
And there are people who said you won't get a child.
Kwa upako, keki ya upako tu, mtoto ametoka.
By the anointing cake, the child is delivered.
Leo unapokanyaga mafuta, waliozuia mafanikio yako wanaanguka.
Today, as you step on the anointing oil, whoever stop your prosperity will fail.
Waliozuia kazi zako wanaanguka.
Whoever stop your work.
Na kuna mwingi hata kwa nini anafanya hivi, halazimishi. Unaona, umeona maelekezo ya mafuta ya upako yanavyotumika. Mimi situmii mafuta kanisani kwangu, situmii mafuta wala sina mpango wa kutumia mafuta. Lakini kwa nini nimhukumu mtu ambaye yeye hicho kinawasaidia wengine? Kwa mfano, angalia shuhuda kama hizi, watu wametumia mafuta na wakawa hivyo. Kwani kazi ya Yesu ni nini? Kwa tujiulize hivi, kwani Yesu anataka nini? Okay, hivi kazi ya Mungu ni nini? Kazi ya Mungu ni nini? Hivi kazi ya shetani ni kuponya watu? Kazi ya shetani ni kubariki watu? Kazi ya shetani ni nini? Tunaona kazi ya shetani ni kuwatesa watu. Alafu Biblia mtu anasema watu wanapokuja natakiwa waambie ukweli. Hivi ukweli upi? Kwa mfano, okay, kuna maandiko kwenye Biblia watu walienda kwa Yesu, Yesu akawaponya. Aliwaambia ukweli gani? Yule mwanamke aliyekuwa anavujwa damu, alikuwa alipogusa damu ikaacha, Yesu alimwambia nini? Kwa hiyo unakuta kuna mazingira fulani tunayatengeneza ya kutaka kuonekana. Watumishi wanaomtumikia Mungu tunataka watumike kwenye viwango tunavyotaka. Nataka nishauri jambo moja.
We can't be the same. Na ndicho kitu ambacho nataka dunia ijue. We can't be the same. Hatuwezi kuwa sawa. Mimi nakwambia siku zote, hakuna mtumishi aliye kama Mwamposa. Hakuna mtumishi aliye kama Jodevi. Haya, Jodevi kura anagawa hela. Anagawa hela na watu wanaenda. Haya, wewe umeshindwa kugawa. Alisema mtu mmoja akasema hivi, ukitaka kumhukumu mtu fanya zaidi yake. Yaani ukitaka umtengeneze mtu fanya zaidi yake. Lakini huwezi kwa sababu kuna wakati mwingine mawazo madogo yanaweza kukosoa mawazo makubwa. Kuna wakati mwingine unaweza ukawa una question kitu kikubwa ambacho wewe hujafika huko. Kwa hiyo nipende tu kusema kwamba shuhuda unazoziona hapo, hata sadaka anayejisikia, na wewe unafikiri watu hao ni wajinga. Hivyo nafikiri paka mtu anatoa sadaka hakuna alichokiona. Ona vijana wanaachishwa bangi.
Huyu ndio walikuwa bangi.
Na ameacha.
Sasa hivi umeacha bangi.
Ameacha baada ya kutumia mafuta.
Ha?
Nimeacha kabisa.
Ulipotumia mafuta ya upako, ulisikia nini?
Ni baada ya kutumia yani kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa chronic fulani kwa sababu tokea 2007.
Ulikuwa chronic fulani. Toka 2000
Yani ni vitu ambavyo vilikuwa vinanisumbua sometimes nakuwa na 50,000 lakini kwenye kula natumia 1000 tu.
kwenye kula unakula 1000. Nyingine yote
40,000, yani 40,000 pombe inaibaki nyingine 9,000 ni masigara nini.
pombe na bangi. Bangi 9,000, sigara
Hivyo yani. Sema baada ya kutumia kula buku tu.
kula 1000. Kama sio utumwa kula buku tu.
Kula 1000 tu.
Hallelujah. Kama sio utumwa ni nini?
That is not slavery. What is that?
Na yeye mwenyewe alikuwa anateseka.
And he was afflicted.
Sasa hivi
Sasa hivi yani kwanza kwa sababu nilipotoka kule shamba shangazi mwenyewe alinikuta nipo katika hali mbaya kwa sababu nilikuwa yani mazingira yani muda wote ni pombe, yani nikilala na pombe, nikiamka naamka na pombe.
ni pombe. Ukilala unalala na pombe, ukiamka na pombe.
Yaani mimi mwenyewe inanihuzunika ile hali lakini nashindwa yani kujiongoza kuacha kile kitu. Sasa alivyonigea na mimi nikajiongoza nikaona mafuta na maji nikaoga nikamwambia basi mimi ngoja niende huko kwa Mwamposa.
Akakugeni mafuta kwa Mwamposa, ukaja
Ndo nikaja huko na sister yangu Stella naye kanikazania sana da Stella. Sababu yeye anakuja kujaga huku sana. Kwa hiyo baada ya kuja huku nimeyatumia yale maji na hapo Mbagala hapo na marafiki zangu wengi sana.
Mbagala na marafiki zako
Ambao wanatumia hivyo vitu sasa.
wanatumia hivyo vitu.
Sasa baada ya kuniona mimi wakanigea mara moja, nilijaribu pombe tena kunywa lakini ile hali niliyoisikia yani joto moja kali sana yani ngasina mnavyo tena yani hadi leo hii yani sijatumia tena.
Ulisikia joto moja kabisa, ukawa huna hamu tena. Walijaribu kukupa tena,
Yani wananigea wananishangaa na wakataa tu.
wanakushangaa.
Na wakataa ni sitaki kuvitumia tena vile vitu.
Ona watu watu ni wadadisi hasa Tanzania. Yaani ukuta watu wameunganika hapo wawe ni wajinga. We unawashikaje watu? Unaweza. Kwa hiyo naomba tu Mungu atusaidie tujenge mwili wa Kristo na tujue kabisa kwamba wito hauwezi ukawa sawa. Mimi nasisitiza, mind your own business. Kuna mtu mwingine anasema labda apostle na wewe upo hivyo. Takuonyesha system ya kanisa langu lilivyo. Tuko tofauti wala hatufanani kabisa na Mwamposa. Lakini anachokifanya mimi naangalia ana point watu wapi. Anafanya miujiza lakini ana point watu wapi? Hata kama yale mafuta Yesu alitumia matope. Bora mafuta. Yesu alitumia matope tena akapaka kwenye macho ya mtu. Lakini hiyo imetajwa mara moja kwenye Biblia. Ndiyo imetajwa mara moja. Mbona maji ya Katoliki ya baraka hamuyasemi? Katoliki wanatumia maji ya baraka, mbona hamuyasemi? Kimya. Kikitokea Ulaya safi, kikitokea kwenu kibaya. Waache wanaotumia mafuta na wale watu ambao wanapona kwa kutumia mafuta waende huko. Wale ambao wanapona kwa kutumia mikono waje kwingine kwa mikono. Yesu ana watu wengi. Wengine hawezi wakapona bila mafuta. Acha wapunguze watu kwenda kwa waganga tu, wapunguze vilinge vya waganga vife. Kwa nani itajulikana mbele ya safari. Twende, kila goti litapigwa. Nani wewe unayemhukumu mtumishi wa mwingine? Kama Mwamposa ni mtumishi wa shetani, wewe si ni mtumishi wa Mungu? Muonyeshe Mungu wako. Kama mwingine yule hafanyi vizuri, wewe fanya vizuri, ili wale walio kule sasa wakiona wewe unafanya vizuri wataondoka kule, watakuja kwako. Ni vibaya sana kumsema mtu ambaye hujafikia hata nusu. Okay, wangapi wanaopona? Wangapi waliokolewa? Wangapi wanaoguswa? Anagusa maisha ya watu wangapi? Mungu wa mbinguni akusaidie. Shalom.
Love you.
We are the heaven material. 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 Ah, material, material, material. Heaven. We are the heaven material. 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 Material, material, material. Ah, material, material, material. Ah.
We are the heaven material. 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 Ona kuvaa kwangu,
Heaven, heaven.
Ona kunyoa kwangu,
Heaven, heaven.
Tazama kauli zangu, Tazama mwendo wangu, Nipo heaven, heaven.
Heaven, heaven. Heaven, heaven. Heaven, heaven.
Mimi ni wa heaven, heaven.
Heaven, heaven.
Ona mavazi yangu,
Heaven, heaven.
Ona kunyoa kwangu,
Heaven, heaven.
Angalia kucha zangu,
Heaven, heaven.
Angalia uso wangu,
Heaven, heaven.
Heaven, heaven. We are the heaven material.
We are the heaven material. We are the heaven material. We are the heaven material. We are the heaven material. Sijapaka wanja maana nipo. Heaven, heaven. Sijaseti nywele maana nipo. Heaven, heaven. Sijavaa mawigi maana nipo. Heaven, heaven. Sijavaa kimini maana nipo. Heaven, heaven. Sijavaa hereni maana nipo. Heaven, heaven. Sijavaa suruali maana nipo. Heaven, heaven. Nimevaa kilemba maana nipo. Heaven, heaven. Nimevaa nguo ndefu maana nipo. Heaven, heaven.